Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa mara ya kwanza ni kama ndoto ilikuwa ikipita ndani ya vichwa vya watu pale ilipotangazwa kwamba ni tarehe 1 mwezi wa kwanza na mwaka 2021. Hakuna mtu aliyefikiri kwamba ataweza kufika katika mwaka 2022 ya tarehe 1 mwezi wa kwanza. Lakini ni vile tu tumeingia kama ndoto pia. Kuna watu wengi waliotamani kuweza kufika katika mwaka 2021 walishindwa. Kuna wengine pia walitamani kufika katika mwaka 2022 wameshindwa. Lakini wewe hapo pamoja na mimi hapa tumeweza kufika mwaka 2022. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu ya rehema za Bwana tu katika maisha yako. Ni rehema za Bwana katika maisha yangu. Hakuna jema lolote tulilolitenda, ila ni kwa sababu tumepewa tu nafasi nyingine ya kuweza kuishi. Sasa hivi ninavyozungumza, kuna mtu amekufa hapa kwenye ajali, na yeye alikuwa anatamani akafanikiwa kuona tarehe hiyo. Kuna wengine wako ndani ya magari wanasafiri kwenda kuzika ndugu zao. Hao waliokufa walitamani kuishi. Kuna wengine wako hospitalini wanateseka na kuteseka sana kwa sababu ya magonjwa wanayoumwa. Hawana furaha. Mimi na wewe ni nani hata tuwepo sasa? Hatuna budi ila kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Haustahili kuwepo hapa, ila ni kwa sababu tu Mungu amekupa nafasi fulani tu hapa. Hata mimi sistahili. Hatuna chochote cha kuweza kumlipa yeye ili aweze kutufanya sisi tuwe hapa. By the way, sisi sote maskini, hatuna mali ya kuweza kumpa Mungu, ila moyo wetu wa shukrani ukienda mbele zake inatosha. Kauli mbiu ya kuweza kuitumia katika mwaka 2022 ni kumweka tu Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Then you are done, everything will be okay. Muombe Mungu akusaidie uone tena mwaka mwingine wa 2023, na huku ukitenda yale yote yanayompendeza. Happy New Year. Heri ya mwaka mpya.